Haleluya. Nani anafurahia kuwa presence ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Tunafika muda mzuri wa kupokea wageni. Wageni wote tunawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mjisikie huru, sisi ni watoto wa Baba. Kanisa letu linaitwa United Methodist. Kuomba pamoja, worship together. Amen. That's the international church. Amen. Ni kanisa la mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wapi, haijalishi wapi, lakini sisi wote tuko watoto wa baba mmoja. Amen. Hapa hatubagui, gharama ya wokovu imetupa amani. Imetupa amani ya kweli. Hata tunapokataliwa, tunapotukanwa, tunapozingiziwa, tunakuwa na amani ya kweli ndani ya mioyo yetu, kwa sababu Mungu amekwisha chukua aibu yetu pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Tunashiba neema. Bwana Yesu asifiwe. Nakwenda kumalizia na kusema, unapochukua maamuzi ya kukubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, unachukua maamuzi sahihi. Don't look back. Usirudie nyuma. Usirudie nyuma. Usirudie nyuma. Maana maamuzi unayachukua ni maamuzi sahihi. Ndio kunyakua baraka zako, ndio kunyakua nani ulinzi wako, ndio kunyakua mafanikio yako, heshima yako iko katika maamuzi sahihi ambayo unaichukua ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho 2, Wakorintho wa pili 5:17 inasema kwamba tumekuwa viumbe vipya. Unapokubali Yesu, ya kale yote imekwenda kutakaswa. Hata dhambi zenu zikuwe nyekundu kama vile damu, Bwana amekwenda kuziosha, kuzifanya kuwa nyeupe kama vile theluji. Tumekuwa viumbe vipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumezaliwa upya. Na hawa wadada ambao walichukua maamuzi, leo hii Mungu amekwenda kuwazaa upya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amekwenda kuwazaa upya. Leo wamekuja kutangaza rasmi kusema kwamba sisi hatuna huko, tuko katika huku. Amena. Leo wanatangaza rasmi kusema sisi ni wanafunzi wa Yesu. Sisi ni wanafunzi wa Yesu. Sisi ni wana wa Yesu. Sisi ni kabila teule, kabila takatifu la Mungu. Sisi ni kabila teule, tumenunuliwa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Sisi ni viumbe vipya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Haleluya. Andiko yetu ya mwisho, Yohana 3, Mathayo 3:11. Mimi nimewabatiza nyinyi katika maji, lakini ajaye nyuma yangu atakwenda kuwabatiza nyinyi kwa Roho na kwa moto, ambayo mimi sistahili hata kufungua kamba za viatu katika miguu yake. Na huyo iko katikati yenu ambao ni Masihi mwana wa Mungu. Haleluya. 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 Ni Masihi mwana wa Mungu anayeishi ndani yenu, ambaye mmekwenda kumpokea. Tutawabatiza kwa maji, lakini Mungu peke yake, Roho Mtakatifu, Masia ndio ana uwezo ya kuwazaa kuwa viumbe vipya. Haleluya. Haleluya. Maana ya maji hii inatakasa, ni mfano wa kutakasa dhambi na kuzipeleka mahali sehemu fulani. Maana Yohana alikuwa anabatiza katika ubatizo wa toba. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo wa toba ni ubatizo wa repentance, kutubu na kuacha. Na ile Yordani ilikuwa ni mto ambao unatembea. Na wakati walikuwa wanabatizwa ilikuwa ni utakaso, walikuwa wanatakaswa dhambi zao, laana na mikosi yao yote Wamefufuka na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii duniani tunashangilia kuzaliwa kwa Yesu. Na siku ya leo kuna mtu Mungu, kuna mtu ambaye iko naenda kuzaliwa upya hapa. Sio mpaka hawa ambao wanabatizwa leo. Kuna mtu mwingine amekwenda kuzaliwa upya siku ya leo. Kuna mtu mwingine amekwenda kuzaliwa upya katika mambo yake yote, amekwenda kuzaliwa upya katika siku ya leo. Sema tena haleluya. Na Bwana abariki neno hili. Tutakwenda kusimama. Wandugu katika Kristo, kwa sakramenta ya ubatizo katika kanisa letu, kwa kuingizwa ndani katika tendo kuu la wokovu wa Mungu ndani ya Kristo Yesu na kuzaliwa upya kupitia maji na Roho Mtakatifu. Yote haya ni zawadi kutoka kwa Mungu tuliyopewa kwa upendo bila gharama. Na kwa uthibitisho wa Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo, kumkiri kwa njia ya imani katika ubatizo wa maji na wa Roho Mtakatifu, tunafanywa upya agano na Mungu wetu kwa kuziamini nguvu zake katika ubatizo wa maji na wa Roho Mtakatifu. Tumethibitishwa kuwa viumbe vipya. Kanisa takatifu lake Yesu Kristo. Tutakwenda kuomba. Tutakwenda kuomba. Baba, tunakushukuru Muumba wa mbingu na dunia. Tunasema asante na shukrani tena kwa muda huu ambayo umetupa neema tena Bwana katika siku ya leo. Tunaomba Mungu, kipindi hiki na muda huu, dhiririka kwa nguvu zako na kwa uwezo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Tutakwenda kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuwaita hao wadada Amina Ponga na Christina Julien. Tunakwenda kufanya agano siku ya leo, na hii agano ni agano ya kiapo. Tunaapa mbele za Bwana na mbele za kanisa. Na hapa kuna maswali tatu makubwa ambayo nitawauliza, na hii maswali watakwenda kujibu ndiyo tumekubali kwa msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda kuwauliza. Ningeomba microphone, msikae, msikunje magoti, msimame tu, msimame hapo hapo. Na hii ni ushuhuda kwa kanisa lote. Ni swali ya kipekee, lakini mtaijibu kwa pamoja. Kwa niaba ya kanisa lote, dada Ponga na dada Julien, kwa niaba ya kanisa lote, dada Ponga na dada Christina, mumekubali kujiunga, mumekubali kujitenga na matendo maovu kwa kuziungama dhambi zenu Na kuziacha? Ndiyo, wamekubali. Swali yetu ya pili. Je, mnakubali uhuru wa Yesu Kristo na nguvu ya Mungu kuwa msaada kwenu kuwawezesha kuepukana na dhambi katika majira yote? Wanasema ndio, umekubali kuna nguvu ya kuwazaa upya katika kumwamini Yesu Kristo. Swali yetu ya tatu. Kulingana na neema mnayoipewa, mnakubali kuendelea kuwa washirika wa kanisa takatifu la Kristo kwa kutangaza wokovu wenu kwa uaminifu kwamba nyinyi ni wanafunzi wa Yesu Kristo kwa wakati unaofaa na usiofaa? Hii swali ni ya kanisa. Je, nyinyi kanisa la Mungu, mwili wa Yesu Kristo, mmekubali kuwalea wandugu hawa kwa upendo katika imani kama watoto wenu na kuwa msaada wao, kuwavumilia katika udhaifu wote ndani ya maisha yao yote? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuomba Mungu. Baba Mungu, wakati dunia ilikuwa ukiwa na giza, ulitua juu ya maji na kuleta mwangaza kwa dunia. Wakati wa Noa uliwakomboa watu wako katika safina na kuwapa na kuhapa kwa upinde wa mvua. Tena ulipoyaona mateso ya wana wa Israeli, uliwakomboa na kuwaongoza katika jangwa. Uliwavusha bahari ya Shamu na ukapeleka watoto wao katika nchi ya ahadi. Kwa huruma wako Mungu, ulimtuma Yesu Kristo kuzaliwa kwetu kama mwanadamu, akabatizwa na Yohana na kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Aliwaita wanafunzi wake kujiunga katika ubatizo wa kufa na kufufuka kwake, na akatupatia nguvu na uwezo wa kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wako. He Baba Mungu, mimina Roho yako Mtakatifu katika zawadi hii ya maji na kuibariki. Uibariki na kuitakasa, na kwa wote ambao watakaobatizwa uwaoshe dhambi zao na makosa yao yote. Uwavike nguo mpya, nguo ya utukufu katika maisha yao yote, ili wapate kuitwa wanafunzi wako wanaotangaza neno lako milele na hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutaingia katika wimbo kidogo na tutaanza kubatiza.
Maisha yangu yote nimempa Bwana.
Tutaomba. Baba watumishi wa Bwana.
Maisha yangu yote
Tunakushukuru kwa zawadi ya maji hii. Tunakushukuru Bwana. Tunaifanya maji haya kuwa wakfu na kuitakasa kwa damu yako. Watakaoingia humu Bwana, watakaswe dhambi zao na wafanye upya, wazaliwe kuwa viumbe vipya katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu unayekuwa na nguvu ya kuzaa mwanadamu, unayekuwa na nguvu ya kubadilisha Bwana, kama jinsi ulishuhudiwa ulipobatizwa Kristo, mbingu zilikushuhudia, Roho Mtakatifu alikushuhudia. Hey Yesu Kristo, tunabariki maji haya, watakapoingia wapokee neema, wapokee vipawa, wapokee karama katika jina la Yesu. Tunaifanya wakfu maji hii kwa damu yako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tutaanza na mama, maana yeye ndiye mkubwa, Amina Ponga. Naomba mshikilie watumishi wa Mungu, mshikilie vizuri hapa. Shika polepole, shika polepole, basi polepole. Ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kuri Yesu we kuri moyo.
Kwa watumishi hapa. Haleluya. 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 Amen. Tutakwenda kuita wa pili, Christina Lilian. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Kaa chini, mama, kaa chini. Kaa chini. Christina Lilian, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mataifa yote yatakusanyika wapi? Yote yatakusanyika wapi? Mataifa yote yatakusanyika wapi? Yake Bwana Mwokozi. Waimbaji wote watakusanyika wapi? Yake Bwana Mwokozi. Wachungaji wote watakusanyika wapi? Wataimba, watacheza, wataruka, wataimba, watacheza, watacheza, Baba watacheza, wataruka, watacheza, wataimba, watacheza, wataruka, wataimba, watacheza, wataruka, watacheza, wataruka, watacheza, cheza. Yahweh, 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 Yahweh. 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 Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Moyo wangu una furaha kiasi cha kufa. Haleluya. Maana mbinguni kuna furaha ya ajabu. Haleluya. Tuna imagine today tuko kwenye tuna remember jinsi Masia aliingia duniani, jinsi ukombozi uliingia duniani, jinsi Yesu mwana wa Mungu alizaliwa kwenye takataka. Haleluya. Oh, Yesu, asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aseme hosana juu mbinguni, utukufu wa Mungu uko juu mbinguni na uko hapa, umefanya kazi ya kuzaa viumbe vipya. Haleluya. Tutakwenda kuwaombea wote hao waliobatizwa ili Mungu awatie nguvu na kuwasaidia wanapokwenda huko kubadilisha manguo. Watumishi wa Bwana, tutasogea hapa na tukamate picha moja kubwa. Haleluya. Tusogee hapa kwa watumishi, msogee. Waikae huko mbele. Yes. Nitupaki tu hapa. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tuko sawa hivi. Ama nipande hapa mbele. Tunaomba mtushike picha moja na huko tuko tunaomba. Mtumishi wa Mungu, inua mikono kwa watoto hawa, uwabariki tena. Mungu awapatie nguvu. Bwana, tunashukuru kwa upendo wako, tunasema asante kwa wokovu. Uwezo wa nguvu zako na baraka zako zinaenda kujaribika tena hapa. Wapatie nguvu Bwana, wapatie nguvu ya kushika maamuzi, maana maamuzi wameachukua leo. Mungu, sio maamuzi ya kawaida, ni maamuzi ya kiungu. Uwakumbuke, uwatende mema na uwabariki Bwana. Uwezo wa nguvu zako uwe juu yao katika maisha yao yote, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Haleluya. Wakati wanaelekezwa kwenda kubadilisha nguo zao, tutakwenda kuita mtumishi wa Mungu Papa Abwe. Sio kama iko hapa. Ndio, tutakwenda kupanda hapa mbele. Waelekeze tuingie katika ibada.
Mbingu zikifunguka na amini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa. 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 Amini Bwana. Mbingu zikifunguka na amini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa mbinguni. Nangojea parapanda ilie, nangojea parapanda ilie, nangojea parapanda ilie, nangojea parapanda ilie. Yesu lewakere okaniwetakai kemba Yesu, Yesu ulewakere okaniwetakai Yesu lewakere ukaniwetakai kemba Yesu, Yesu ulewakere okaniwetakai Kemba Yesu olewakere ukaniwetakai kemba Yesu, Yesu ulewakere Aliwatesa wana wa Israeli, Farao aliwatesa Farao mtu mubaya aliwatesa wana wa Israeli, Farao aliwatesa wana wa Israeli.
Nitakwenda kuita waliobatizwa tena hapa mbele tumalizie neno letu la mwisho, na kisha tutakwenda kumwachia Papa mtumishi wa Mungu, Papa Mbokani, atakwenda kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tungali na saa mzuri, tulianza nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio wandugu wetu ambao walibatizwa, na next week tutawapea sertifika zao za ubatizo, maana zingali na chapisho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ili iwe kumbukumbu juu ya maisha yao yote. Tunayo furaha kubwa kuwakaribisha kwenye jamaa takatifu. Kupitia ubatizo mumeingizwa na Roho Mtakatifu katika uumbaji mpya wa Mungu na kufanywa kushiriki katika ukuhani wa kifalme wa Kristo. Sasa tunakuwa wamoja katika Kristo. Kwa hiyo ashukuriwe Mungu mkuu kwa njia ya wokovu katika mwanaye Yesu Kristo. Tunawakaribisha kama washirika ndani ya kanisa letu hii ya New Methodist katika jina la Yesu. Shout haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani kanisa kuonesha upendo. Hawa ni wenzetu sasa. Hawa ni jamaa takatifu pamoja na sisi. Sote tunaitwa wana wa Mungu. Haleluya. Watoto wa nuru. Wakikosea msiwahukumu, muwasaidie. Maana safari ya kwenda mbinguni inakuwa kupanda na kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Muwaombee, msiwarudishe nyuma, muwapende kama jinsi tuko watoto wa Baba Mungu mmoja. Tuoneshe upendo na kwa hawa. Wakiwa na shida muwatembelee, wakiwa wagonjwa muwaombee, wakiteleza katika imani muwasaidie na kuwasimamisha tena, maana wanakuwa wenzetu katika ukuhani wa Baba Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Taenda kutulia watoto wangu.
Alongolanga na pasi yoyo nakozonga tenga. Ah, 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 ah. Alongolanga na soni ayoyo nakozonga tenga. Ah, yoyo. Alongolanga na mpiaka ayaya zela nakozonga tenga. Eh, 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 eh. Alongolanga na masumu ayaya nakozonga tenga. Eh, eh, eh. Ah, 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 ah. Eh, benga nga nakozonga te, luka nga nakozonga te, loka nga nakozonga te, yo yo. Eh, eh, silika nakozonga te, benga nga nakozonga te, yaka na butu nakozonga te, yo yo. Eh, eh, silika nakozonga te, finga nga nakozonga te, loka na yo nakozonga te, yo yo. Toke, tombola, tombola, loué, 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 loué. Ah, soki omoni miracle loba Jésus. Soki makambo esimbi, tanga Jésus ko. Soki ozwi libala, loba Jésus. Ye ayokaka bien te, tolobi Jésus.